Shaka mahojiano na mazungumzo kuntu. Mheshimiwa Beatrice Elachi, good morning.
Morning.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Good to see you.
Good to see you too.
Long time, hausikiki siku hizi, umenyamaza sana. What went wrong?
Tumezoea Radio Maisha ya jioni, si ya saa hii sasa.
Umezoea ile ya jioni?
Ile ya jioni ndio inakuanga yetu.
Okay. No, but generally umenyamaza sana, Mheshimiwa Beatrice Elachi. What's up? What have you been up to?
Ah, sijanyamaza na ubaya. Unajua ukikosa la kusema si unyamaze?
Ah, okay.
Inakuanga mzuri unyamaze sababu saa zingine unaweza kuja hapa useme yenye huelewi.
Ehe. Okay. So inabidi unanyamaza tu.
Unabidi unyamaze, sikiza, alafu uangalie ni vipi unaweza ingia kwa hiyo conversation.
Ndio maana ehe. Okay. Okay.
Yes.
Alright. So I think ni mwaka mmoja sasa kutoka uchaguliwe na wananchi wa Dagoretti. Kwa huu muda wa mwaka mmoja, Mheshimiwa Beatrice, unaweza kupinpoint na kusema kwamba this is what we've been able to do katika huu mwaka mmoja ambao umekaa katika hichi kiti, Mheshimiwa Beatrice Elachi?
Kwanza nianze kwa kushukuru sana wana Dagoretti North na niseme asante kwao kwa kutupatia nafasi ili tuweze kufanya pamoja na hao ama kushirikiana kufanya kazi pamoja.
Okay.
Kwa hivyo Solomon, unapotuona leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, manake si ati ni kwa uwezo wa mtu, la hasha, ni kwa uwezo wa Mungu. Tukiamka, tunaposema tunatamka maneno, tunajua wanasiasa, twasema hivi, twasema hivi, lakini hujui kama utakuja kufanya nini, kufanya yale umesema.
Naam. Uh-huh. All right.
Manake huwa tu ni kama kupatia watu ile tunasema hope.
Okay.
Lakini niseme ya kwamba kule Dagoretti North, jambo la kwanza tuliongelea sana masuala ya elimu, na nafikiria nimeishikilia sana.
Okay.
Ile nimefanya kwa sasa hivi, tumejaribu sana kwanza kuangalia zile mashule ziko katika Kawangware, na tuko na Kawangware Primary, tuko na Gatina na Muslim Primary.
Okay. Okay.
Hizi shule tatu ndio ziko na watoto wengi sana. Na nimeshirikiana na walimu sana. Kwa kwanza tukatafuta wafadhili wametusaidia, angalau wanapatia watoto wetu chakula. Wanapatia Kawangware Primary na wanapatia watoto wa Gatina.
Okay.
Watoto wa Muslim bado tunawatafutia mfadhili. Kwa hivyo sisi tunasema asante kwa maana tulisema tu kwamba lazima watoto watakula na leo hii wanaweza.
Okay.
Kuna zile shule zingine wazazi wanajaribu. Kwa hivyo hao nafikiri sasa watafaidika kwa huu mpango wa gavana wa Dish na County. Na nishukuru sana gavana kwa sababu mahali nilitaka kujenga pia jikoni ndio mahali alichagua. So nikaona wacha ajenge jikoni, alafu tutasaidiana yale mengine.
Oh, okay. All right.
Jambo la pili tukasema ya kwamba ukitaka shule huwa si shule tu kwa ujenzi. Shule ni nzuri unapokuwa pia na watoto wana perform. Kwa hivyo nashukuru nilipoingia tu hivi tulisukumana sana na wale watoto walikuwa sasa wanaenda mtihani, na nishukuru sana hizo shule ziliperform pia kadiri vizuri kidogo.
Okay.
Najua mwaka huu wataperform vizuri zaidi kwa sababu tunaendelea kuwanunulia past papers na yale yote.
All right.
Kwa hivi sasa Ijumaa iliyopita nililaunch laboratory ya kwanza ya watoto wetu wa junior secondary kule Muslim Primary. Nikaenda Kawangware tuka launch, tumekuwa na shida sana na fencing yao, na sasa tumeianzisha pia.
Okay.
Pale Gatina tumekuwa tukishirikiana sana na watu wengi, na kuna wale wamefadhili kunijengea laboratory. Nilikuwa huko nikawawachia desks on Friday na nikasema ya kwamba tutawaanzishia ujenzi wa classroom 10.
Okay.
Na kule Nairobi Primary sasa huku juu, unajua mashule ziko sawa, lakini bado tunawasaidia. Kwa hivyo kule Nairobi Primary tutawajengea pia laboratory.
All right.
Na nishukuru sana wafadhili wale wamekuja kutusaidia Nairobi Primary. Tulianza a virtual lab, na nikaomba sana tuone kama tunaweza anza kukuwa na smart TVs. Tuweke ukiweka kwa darasa moja, Mwalimu anaweza somesha akiwa darasa moja na watoto wengine wote wafuatilie.
Ah, nice.
Lakini lazima sasa tuweke CCTV nzuri. Kule milimani tumekuwa Jumamosi, tumekuwa na michezo ya vijana, wametuonyesha talanta. Nimeona ni shule ina talanta nyingi. Na tukasema ya kwamba tutafuatilia sana ili tuombe Ministry of Education. Walikuwa wamekubali kuwabadilishia jina iwe State House Boys. Lakini najua ni lazima tumjulishe Mheshimiwa Rais akubali, na tumuombe pia, na mimi namuomba Mheshimiwa Rais kwamba aungane na hii shule. Hii ni shule peke yake ndio iko ndani ya Dagoretti North ya vijana. Ilikuwa shule ya kusumbua sana. Kuna wakati waliichoma karibu mara 7.
Nakumbuka.
Lakini kuanzia hapo sasa naona vijana wameshikilia na wamebadili. Wakati tu waligundua hawa vijana wengi ni wa talanta. Nafikiri sasa wameanza kushika talanta zao. Sasa vijana wameanza kufurahia shule. Lakini namuomba gavana, niliingia pale nikakuta pia kuna watu tu ati wako na maofisi ndani ya maclassroom, pia hawa wako na maofisi.
Ha?
Unajua Nairobi ni maajabu tu. Sasa namwambia gavana leo mahali yako gavana, tafadhali tuondolee watu wako ndani ya classrooms na hakuna lab, hamna mahali ya kujenga, maana hawa walichukua maofisi.
Wow.
Sasa mimi nauliza, mtu mwenye si wa shule, ye uingiaje shuleni na kuna ofisi ndani ya shule, na ye usavaje wananchi shule zikiendelea?
Shuleni na kuna ofisi ndani ya shule? Ha? Ai.
Nafikiri hata hao ndio pengine walikuwa wanafanya shule inakuwa watoto wanakuwa na mbinu ya wanakuta ni urahisi sana kutoka shuleni kuingia shuleni. Kwa hivyo namuomba gavana, Nairobi tumekuwa na tatizo kubwa sana. Watu wamekatalia ndani ya shule.
Lakini kwa nini usimpigie simu Mheshimiwa Beatrice Elachi, gavana?
No, tuliongea, najua, tuliongea.
Au muliongea? Okay.
Namsitizia sasa ndio hata wale wako kule wajue leo sasa nimekuja live, sasa umenisaidia Solomon, niwaambie ile ni shule.
Yes. Tokeni.
Huwezi kuwa ndani ya shule na wewe si mwalimu, si nani, manake siku moja kitu kibaya kikifanyika, wewe ndio utakuwa sasa suspect wa kwanza.
Naam.
Sasa tutataka hivyo kweli?
Yes. Hapana.
Hatungependa hivyo.
Yeah.
Asante.
Okay. Na nimekuwa nikifuatilia sana kazi.
Na tumefanya barabara angalau miaka 50.
Yes. Kando na education.
Tumefanya kando na education, tumefanya barabara ya Mthiora Road angalau 1 kilomita kutoka pale Naivasha Road hadi Muslim.
Yes.
Na mi naomba CS Murkomen, nilimwambia pale Gatina kama angekuwa hata na special program tu angejengea wale watu tu kilomita 1 tu, maana wameishi mahali ukiangalia ungefurahia.
Yeah.
Kwa hiyo miaka yote ningemuomba sana atuangalilie na atusaidie, maana mi najua saizi ako na special programs, asizipeleke zote kule tu, atukumbuke pale kule Rift Valley na kule kwingine, akumbuke Nairobi pia.
Naam. Okay. Wapi huko Mheshimiwa Beatrice? Okay. Okay. Nimekuwa nikifuatilia sana kazi ambazo unafanya Mheshimiwa Beatrice Elachi, na most of the time naona unafanyanga hizi projects ukiwa in partnership na wafadhili sana. Unawatuaga wapi hao wafadhili Mheshimiwa Elachi, ama inakuwaje kwaje?
Hata nyinyi ni wafadhili. Hata nyinyi pia.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa nimekuja polepole nikaomba tukue na ushirikiano tufanye program moja kule Dagoretti North, hasa ya kusaidia vijana. Na ningeomba bado. Ona sasa kuna wale wana talanta zao. Unaweza kuja ukute tu kijana, ye yuajua tu kutangaza. Ujua ukimpatia nafasi aje tu muwaone, si muwapatie kazi, uwapatie tu hiyo nafasi, akae tu kwa studio.
Yeah.
Nakumbuka wakati mlikuwa mnasaidia wale walikuwa mnawakuta kule nje wanafanya drama, lakini unamchukua so asubuhi anakuja anachangamsha.
Yeah.
Hivyo hivyo tu
Ni kweli. Okay.
itafanya vijana wengi sana kujua kumbe niko na talanta. Kwa hivyo kunao kina mchungaji, kina nani wako, wakipata tu nafasi ya kuja tu, hata bila kupewa chochote, bora yeye aje ajichangamshe, afanye ile talanta yake, utaona ni kwamba utakuwa unamsaidia ule kijana kuliko kukaa kwa kijiji atakuwa anafanya jambo.
Okay. Okay.
Tukafanya mchezo wa mpira, tumefanya mwezi mzima na tunashukuru Mungu kwa sababu niliona vijana pale wana talanta pia ya soka. Tukifikiria kwa vijiji, si ati ni kupenda kwa hawa vijana kuishi kwa vijiji. Na umeniuliza natoa wapi? Nakuja tu najieleza hivi hivi, nagonga mlango najieleza, ukiona utatusaidia.
Okay. Aha. Okay. Ehe. Ehe.
Nilienda pale hapa majirani wenu Liquid walinisaidia pia hao.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo pole pole tu mi ugonga tu mlango, najieleza, nasema, na tukipata sawa, tusipopata pia tunaendelea kufuatilia kabisa kabisa.
Mhm. Mhm. Okay.
Na kuna wale pia huwa wanakuja, kuna kina John wako Equity wanakuja na kuambia ningependa nishirikiane na hii shule.
Mhm. Mhm.
Wanapoanza Google wanashirikiana na Nairobi Primary, hivyo hivyo.
Okay. Okay.
So kuna wale wanajileta pia na kuna wale sisi huenda kutafuta.
Mhm. Okay. Kwa hivyo katika upande wa education kazi imefanyika, katika upande wa barabara kazi imefanyika.
Mm-hmm.
Rais amekuwa akizunguka. Mheshimiwa Beatrice Elachi alikuwa sehemu za pwani wiki jana nafikiri. Wiki hii amesema anakita kambi katika eneo la Mlima Kenya, na kila akienda anakaa na viongozi wa ile sehemu na bunch of goodies ambazo amesema watakuwa wanapata. Kama wabunge katika kaunti ya Nairobi, kumekuwa na mpango labda mmekaa na yeye chini na akawa
Sasa hapo ndio kizungumkuti.
Okay.
Wacha nikwambie Solomon, wajua mi huambia watu hivi, kuna siasa na kuna maendeleo, na tunapoenda maendeleo hatusahau kwamba kuna siasa.
Ehe. Ehe, ehe. All right. Mhm. Okay.
Lakini Nairobi nafikiri ukifanya hivyo raia wenyewe wanaanza kugombana, sasa unashindwa.
Mhm.
Kama leo kuna laini imepangwa kwangu, kila mtu anataka KDF, lakini unajiuliza sasa nitakusaidia wewe vipi?
Mhm. Mhm.
Na wakati tunasema twende kimaendeleo, si ati tumewacha siasa zetu, si ati tumetoka ODM, kimaendeleo, ili tumwelezee Mheshimiwa Rais, maana yeye ndiye amekalia kiti, hata tufanye nini?
Mhm. Okay. Uh-huh. Uh-huh. Mhm.
Wajua kuna kitu moja naambia watu kwa miaka yangu yote, hata ufanye nini, huyo ndio Mheshimiwa Rais, huyo huyo.
Okay. Mhm. Mhm.
Utamkataa Kenya, aondokapo aenda Ulaya, wanamjua ule, akiitana wazungu maambassadors wanakuja, sisi ni nani?
Mm. Mhm.
Huyo huyo ndio Mheshimiwa Rais. Tunafaa kumwambia, angalia Mheshimiwa Rais, niko na hawa vijana, ningependa wafanye hivi, maana sisi hatuna sub county.
Mhm. Mhm. Okay.
So unaona sub county yetu ni larger, so tuna share na KJ.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo chochote kitakapotoka itakuwa chache sana kuliko wale wengine wako na sub county zao.
Okay.
Kwa hivyo lazima uende uombe upate, hata kama ni kidogo namna gani, lakini utajua vijana wangu watatu, vijana wangu wanne wameenda na utajua hata kule sub county zingine wamechukua wanne, hata Dagoretti North tumepata wanne.
Mm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Lakini kwa hivi sasa tuko laja, tuko constituency mbili ndani ya moja, na wanachukua tu wale vijana wanne wale wale, na lazima muende mjitafutie.
Mhm. Okay. No.
So unaona lazima urudi kwa Mheshimiwa Rais kumwambia hapa ningeomba unisaidie.
Mhm.
Kwa hivyo mi ningeomba Nairobi, nishawaambia hata waheshimiwa, nikawaambia tushikane, twende kama Nairobi County, twende kwa waziri wa elimu tumwelezee yale mashida tunakumbana nayo katika madarasa.
Okay. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Ni kweli. Okay.
Ndio Mheshimiwa Rais amesema nyinyi Nairobi nendeni kwa waziri mkachukue, lakini mshikane, muwe timu moja kama kaunti zingine.
Mhm. Mm. Okay.
Mtoke hapo mwende kwa Kindiki, mshikane kama kaunti, mjielezee masuala yale yanatusumbua kisecurity ni hii na hii na hii, utatusaidia vipi?
Mhm. Okay. Aha.
Kuna machifu unachukua, sisi tungeomba kwa kaunti, kwa constituency yangu kuna hawa vijana wameapply, vipi watapata?
Mhm.
Tutoke hapo twende kwa Murkomen, kazi ya barabara.
Mm.
Turudi tuingie kwa huyo huyo deputy president, tumwambie watu wetu wanakufa njaa, wewe ndio unasimamia masuala ya chakula, hebu tusaidie.
Okay. Mhm. Mhm.
Lakini wakikuona ukienda wanasema ule ashaenda, ule haujaenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni lazima utafutie watu wako, na hakuna mahali pengine, ni ndani ya serikali.
Okay.
Na ukiambia watu hivyo wataanza kusema lakini unakumbuka nikisema Kuna masuala mengine siwezi kubaliana nao.
Ehe. Okay.
Wakati unafanya na serikali, ni serikali. Na sisi wote hatuwezi kujidanganya. Tuko pale kwa sababu ukienda kulipwa, si walipwa na hii serikali? Kwani anatoa wapi hela? Kwani sisi wabunge tunaokota hela? Si kuna kwa serikali mwenye anaokota ndio anazileta? Kwa hivyo hii maswala hii ndogo, ili jambo naliona tu Kenya tunafanya saa zingine, hasa Nairobi, tunachezea sana vijana wa Nairobi sana.
Okay.
Tumefikiria vijana wa Nairobi kazi yao ni kuamuka, kufanya tu hizi vitu zenye watu wanataka, tukimaliza basi. Lakini wakirudi kaunti zao, hao wanakubaliana, wanakutana na Mheshimiwa Rais. Lakini Nairobi ikienda kukutana, hiyo ni makosa. Lakini Ukambani wakikutana na Mheshimiwa Rais, hiyo ni sawa. Nataka niambie wana Nairobi, mkubali waheshimiwa wenu, tukutane pamoja kama timu moja. Tuendapo pale tunaenda kushughulikia jinsi maisha inaweza badilika, jinsi tunaweza fanya Nairobi iwe nzuri. Tukikutana na gavana, hivyo hivyo gavana ameshirikiana na sisi, amechukua watu wa ODM. Hivyo hivyo ndio tunafaa kushirikiana na yeye hata kwenda mahali yeye anaenda kufanya maendeleo. Maana watu wengi wa Nairobi si ni wale wale wa Azimio?
Kabisa.
Kwa nini basi msishirikiane na huyu ndio gavana wenu pia? Mfanye na yeye kazi aweze kuleta maendeleo mashinani.
Okay. Aha. Kabla tujaingilia masuala mengine, Mheshimiwa Beatrice Elachi, ni kwamba katika upande wa Nairobi County sasa yote kwa jumla, na kuna wale ambao wanahisi ya kwamba kuna kazi imefanyika, kuna wale ambao wanahisi ya kwamba no, Governor Sakaja ni kana kwamba ali overpromise, lakini katika upande wa delivery kidogo kuna changamoto. Mheshimiwa Beatrice Elachi, kwa upande wako, what do you make of the one year ya Governor Sakaja?
No, niseme hivi, gavana kuna venye amejaribu sana.
Okay.
Tusikuje hapa kujidanganya, la hasha.
Okay.
Wewe kama huoni ni kwa sababu wewe hukumchagua, maybe unasikia hasira. Hivyo hivyo mimi watu wengi wala hawakunichagua, kila siku watakulima tu. Lakini wewe endelea na kazi yako.
Okay.
Kwa hivyo mimi gavana Dish County akianzisha mwezi wa 9 venye alisema, itakuwa ya kusaidia watoto wengi sana.
Naam. Okay.
Tukuje maswala pole pole. Wajua gavana amechukua strategy tofauti kidogo. Yeye ni strategy yake ni kumguza mwananchi one on one.
Okay. Okay.
So wewe utakuwa unapiga kelele hii maswala kama maswala ya taka, ametujaribia sana.
Aha.
Kitambo taka ilikuwa inatusumbua, lakini nikipiga simu hivi, kama juzi nimepigia county nikamwambia sasa taka naanza kuona inaanza kurudi kwa barabara kidogo, na nikapitia hapo nikakuta wameshaleta truck imeshaanza kubeba.
Okay.
Akanipromise hii weekend yote watabeba. Kwa hivyo kama ni kazi ina depend unaangalia kazi gani.
Okay.
Kama ni community health workers tulimwachia tukasema yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuanza kufanya nini? Kuwalipa. Na sasa kama si kuwalipa, kuwapatia stipend. Na anawapatia. Na mimi ningemwambia hivi, nimekuja kugundua ukitaka kuclean Nairobi huwezi ifanya mchana.
Okay.
Kwa hivyo nataka nimwambie gavana, tukitaka kuclean lazima tufanye cleaning ya usiku.
Usiku. Okay.
Saa zile watu wametoka wameenda kulala, ukiwa na timu yako ya kuclean na ufanye usafi, utaweza kusafisha hii Nairobi.
Ndo nafanya usafi. Okay.
Nimekuja nimeona ameanza kushirikiana na bodaboda. Amewaomba sasa wakuwe na jazi tofauti yenye unaweza julikana wewe ni wa constituency gani na gani. Nikamwomba nikasema ndio wamekubali, lakini bei naona iko juu sana.
Okay.
Kwa hivyo namuomba aende kule EPZ aangalie atapata mtu wa kumfanyia na bei nzuri, bei nafuu, na wale watu wa boda wataweza kufanya nini?
Okay.
Kununua hizo jazi zenye anataka. Lakini sasa pale Green Park nilisikia watu wengi wakilalamika. Mimi ningemwomba afanye pale iwe stage ya boda basi. Wanaboda kuliko wanakaa kila mahali, weka pale. Na kwa sababu pale Green Park walikuwa wameweka jinsi unaweza ona hata matatu kama inakuja, badilisha hiyo hub ikiwa ya wanaboda. Mtu akitaka tu boda anaweka ile hub, wale wote wanabeba mjini wanajulikana.
Kwa hivyo kila ukiwa kwa stage unajulikana wewe ni wa Dagoretti North. Kama wewe unaitisha boda ya kwenda Dagoretti North, unaweka tu kwa app, mtu wa Dago anakuja anakuchukua na anaondoka.
Yeah.
Na hakuna kukaa town, hakuna wakae tu central mahali moja, patawasaidia pale kama wanaona matatu haiwezi kuja hapo.
Okay.
Na jambo lingine sasa ile inatusumbua sana ni security. Hata watu wa boda wanalia sana. Najua pia nyinyi mnatoka kazi mnakujanga kuchukuliwa mapema sana.
Sana tu.
Na wengi wamenililia sana, journalists wengi, hasa wale wanaishi kule kwangu Kawangware, na wengi wamevamiwa sana. Kwa hivyo hiyo insecurity ya asubuhi asubuhi pia inakuwa ni changamoto sana. Na ndio unaona nasema ni vizuri kushirikiana kama county ili tukubaliane na regional tutafanya namna gani masuala haya.
Okay.
Na jambo lingine lenye nitasema ni kwamba, na ningemuomba ni sasa aangalie sana masuala ya biashara, masoko. Pale Kawangware tukipata tufungue ile Kawangware sasa ikue open air market. Tuiweke mabati ndio, tufungue huku kwenye watu wamekimbia, maana watu hawakuji. Tukuje sasa tui open vizuri na ukute uwatengenezee mahali pa kutandika vizuri, angalau uiraise kidogo. Utaona ile soko ikifunguka, watu wale waliingia kwa barabara watarudi sokoni na itatusaidia sisi wote.
Okay.
Kwa hivyo masoko nafikiri ndio inatusumbua sana. Tatizo la soko na tatizo barabara zingine unajua ziko na county pia. Ningemuomba pia tuangalilie sana, kuna hizo barabara zingine ametusaidia hii ya Salem Road, na ningemuomba amalizie mpaka pale kwa taka, na huku kwingine sasa tufikirie tutafanye pamoja aje. Nimshukuru ya kwamba tulishirikiana kutengeneza hizi modern kiosks. Pale Lavington ukikujia saizi Solomon utaona wale wamama sasa angalau wako na kiosks mzuri. Na ningeomba wale wamama msiweke sasa taka upande wa mbele. Tulitengeneza hizo kiosks ili muweze mulinde na muwe na usafi pale.
Okay.
Na niombe pale Naivas, naona wamejijengea pia, lakini mwisho wa Naivas wale wanafaa wasaidiwe, maana naona sasa wanaitengeneza inakuwa tena soko ingine, itatuletea shida. Lakini wakinyoroshewa vizuri itakuwa sawa.
Okay.
Na tukuje sasa pale Dennis, nimeona wameanza pia, wameweka mabati, hiyo inasaidia sana, na wenyewe wanajiwekea.
Okay.
So ni vizuri ya kwamba tumefanya public participation ya kushirikiana.
Okay.
Mahali tunafaa kuja kushirikiana sasa ni hapa mahali Yaya. Hapa pale Yaya tukiwatengenezea pia vizuri itakuwa vizuri.
Okay.
Lakini na niombe wale wafadhili wanakuja pia Dagoretti North, wale wafanyi biashara. Wewe ukiwa mfanyi biashara na umekuja, tuseme kwa mfano wale wana vilabu, unakuta sana sana vijana wengi wale wanakuja kufanya security ni wale wanatoka Eastlands. Sasa mi nataka niwaombe wale, chukua vijana wachache wa Dagoretti North, maana hiyo ni security.
Wa pale pale. Yeah.
Wanajua watakulindia. Ongezea na wachache wako wa Eastlands, sikatai, lakini usilete tu vijana wote wanatoka Eastlands. Hivi karibuni ninaenda kuanza kufuatilia kabisa. Na niseme hapa, kama una vijana wa Eastlands, ongezea wachache wa Dagoretti North, wawe pamoja, manake huko ndio hao wanaishi, huko ndio hiyo wanaielewa, na pia hapo ndio wangepata kazi.
Okay. Wa Dagoretti North. Wanaelewa vizuri pale. Yeah.
Hawawezi enda Eastlands. So wewe umekuja upande huu mwingine, heshimu pia.
Okay.
Heshimu, umekuja kwanza umetudisturb. Umetuletea kilabu, watu hawalali hadi asubuhi na kelele.
Na kelele.
Ukikuta unashangaa. Jumapili unaangalia watoto wenyewe unashangaa. Lakini sasa kwa sababu umefanya hivyo, na tulikuwa tumeomba sana gavana angalie hiyo maneno.
Ile ya Jumapili wanaita aluta, Mheshimiwa Beatrice.
Nakwambia ni maajabu ile, ni Shakahola ingine. Hakuna aluta. Aluta gani hiyo ya Jumapili asubuhi? Mtoto wa watu jamani. We amka asubuhi Solomon, nakwambia ukija kwangu kila 500 meters kilabu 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 na kinajaa.
Na kimejaa watu.
Na huku kwingine watu wamelala njaa bwana.
No.
Watoto wanajaa kwa wanakuja. Sasa hawa wamefanya watoto wanatoka kijiji hawalali. Wanakuja hadi saa 7 ya usiku, watoto wanaranda sababu ya hiyo vitu. Kwa hivyo mimi ningeomba Tungekuwa na security ya vijana wetu wale wanajua. Unajua wanajua hawa watoto wangekuwa wanawarudisha nyumbani mbio, hakuna kukaa hapo.
Yeah. Aha.
Kwa hivyo hiyo ndio ningeomba wale wamekuja kufanya mabiashara, tunawakaribisha, lakini leta biashara ile pia iko na dignity.
Aha. Okay.
Yeah.
Asante Mheshimiwa Beatrice Elachi. Bila shaka msikilizaji, ndani ya studio zetu tuko naye Mheshimiwa Beatrice Elachi ambaye ni mbunge wa Dagoretti North kujadili tu mengi ambayo yanajiri katika eneo bunge lake, na pia tutagusia ya kitaifa kama muda utaruhusu. Mheshimiwa Beatrice, naweza kusema kwamba uko na a very unique constituency ya kwamba kuna wale ambao wako huko kabisa, alafu kuna wale ambao tuko huku kabisa.
Nakwambia kabisa.
Okay, kwanza hiyo una deal nayo vipi? Tukianzia hapo Mheshimiwa Beatrice Elachi, na vile vile pia kuna mradi wa serikali ambao walikuwa wamesema wataanzisha wa affordable housing, na itasaidia sana haswa kwa watu wa chini kabisa katika eneo bunge lako Mheshimiwa Elachi. Kwanza imeanza katika constituency yako, na kama haijaanza kuna mpango labda au umefuatilia kuona kwamba angalau na wao pia watakuwa na makazi bora kwa wale ambao hawana?
Wajua affordable housing, na ndio maana nikasema kwangu mimi sikukubaliana nayo sana.
Okay.
Si ati kwa sababu hatutaki. Nikiwa speaker nafikiri tulianza affordable housing.
Mm-hmm.
Nikasema ningeomba sana serikali kwanza iangalie design nzuri.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa mfano, affordable housing ya Dagoretti North ni lazima ushirikiane na wale landlords, kwa sababu kule ni free, ni shamba ya mtu, ako na title.
Okay.
Hakuna shamba ya serikali kule. Lakini kwa mfano tuseme kwa mfano sasa ukija kufanya affordable housing Kibra ama kwingine, unajua jambo la kwanza ni mzuri kuja ujiulize hizi nyumba na ziko ni nani huwa anachukua hela za wale wanaishi pale.
Okay.
Ukishajiuliza hivyo uwaite hao. Na ukiona hamna na mwenye anakuja hakuonyeshi title, hakuonyeshi allotment letter kutoka kwa City Council, basi waite. Uambie hizi nyumba wale wanaoishi ndani, wale wanaojia shida ya huko ni wale tunaenda kushirikiana na hao tufanye public participation ya kujua ni vipi tutabadilisha haya manyumba.
Okay.
Na ukuje uwaelezee ya kwamba zile nyumba tunapojenga, hauwezi jenga nyumba iende zaidi ya ghorofa 3. Sababu gani? Wewe unajua vizuri utakuwa na nia nzuri, lakini Mheshimiwa Rais atakaa miaka 10 alafu ataondoka. Halafu kwa hivyo ukizijenga na nia ya kwamba mtu anaweza tembea hata stairs na aende kwa nyumba yake, hapo utakuwa umesaidia wale watu.
Okay.
Kwa hivyo mimi ningeulizwa ni unakutana na, tuseme kutana na watu wa army, wako na staili nyingi, si hao wanaendanga wana survive kila mahali, wako na staili nyingi sana ya kujenga hii nyumba, na watakuambia vizuri, hii nyumba tukijenga hivi tutajenga na wale wanaishi hapo.
Mm-hmm. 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 Okay.
So mnajenga line za kwanza za kwanza pamoja, unairudisha, mnajenga ghorofa 3, so mmerudisha hizi nyumba 3, umehakikisha hii nyumba at least iko na bedroom, iko na sitting room, iko na jikoni, iko na choo, iko na bafu.
Uh-huh. Kabisa. Mm. Mm-hmm.
Mnahakikisha.
Okay.
Wakimaliza hii line unaingia ingine. Na mnaambia vijana, nyinyi wenyewe ndio mtajenga, nyinyi wenyewe mkimaliza mnaingia ndani.
Mm-hmm.
Mnasonga hivyo hivyo, utakuta umebakisha space, wamepata mahali ya kuchezea mpira yao, na watakuwa na nia ya kukusaidia kujenga.
Okay.
Lakini hii na mi hurudia na ningependa hata wewe uende Solomon, uangalie kuna nyumba zilijengwa hapa Pangani tu.
Uh-huh. Uh-huh. Okay. Mm-hmm.
Uingie ndani uniambie kama wewe utaichukua ile nyumba hata kama ni affordable, ukaishi ndani.
Mm.
Ile nyumba ilijengwa kama studio.
Mm-hmm. Mm.
Kuna ka bedroom, kuna sielewi nini inaweza kaa pale, alafu mlango ukafanywa kama zile milango za zamani, inakatwa katikati.
Mm.
Ati hii mlango ya juu ndio dirisha, ati ndio ina fresh air.
Ya fresh air. Eh.
Hii sasa chini mlango. Nikajiuliza Nairobi.
Eh.
Nikasema hapana, ile tumeanza ni kurudisha ile nasemaga umetoa slum ya mabati, ukicheza utaleta ya mawe.
Eh.
Na hujali siku ile lift itaharibika hapa.
Hujali sewer line iko namna gani, hujali drainage hapa iko namna gani, maji inapitia wapi, kwamba itakapofika miaka ingine 10 hii vitu yote inaweza changanyikana pale pawe disaster kabisa.
Ehe. Okay. Okay.
Na ndio nikaomba tuangalie, tuifanye, tuiweke kwa finance bill, lakini tuianzishe in 2 years time.
Ehe. Okay.
Sa zile design yote, kila kitu iko tayari.
Iko tayari na itakuwa ni kitu ambacho mtu anaweza kukaa na
Ndio. Na hata utakuwa umekutana na pia na malandlord na nini, na mkajua mnashirikiana na hao vipi, watakwambia mimi nalipwangwa pesa hii hivi hivyo tu. Lakini sasa kwa sababu ilipita hiyo wakati, naona sasa tunalipa, ni sawa, wacha tuende.
Okay.
Maybe sisi tulikuwa maybe mimi yale nasema sijielewi ama nina makosa, wacha nikosolewe. Tutakapoona ikifanya vizuri tutasimama na tuombe msamaha.
Ehe.
Sisi tulifikiria ni sisi wale wa Kenya wale wale tunajielewa, lakini kumbe tumekuwa wazuri, tumefanya kitu mzuri.
Ehe. Okay. Okay. Alright. Asante Mheshimiwa Beatrice Elachi. Nimekuuliza hivyo kwa sababu nilikuwa naona nafikiri Lang'ata imeanza kwa Mheshimiwa Jalas.
Huko iko sawa.
Oh.
Wajua kwa Mheshimiwa Jalas ukiangalia ni constituency yenye watu wanapenda pia maendeleo.
Aha. Okay.
Na mimi husema mara mingi usiwahi angalia Lang'ata ukailinganisha sana na constituency zingine.
Eh.
Maana Lang'ata, angalia South C kumeendelea, wanaona Lang'ata kwenyewe kumeendelea, na kila wakati kila mbunge pale ushindani wana kura kidogo sana.
Aha. Ni kweli. Eh. Ehe.
Ni kumaanisha it's a 50-50 constituency mahali wakati Nixon Korir alikuwa tulishindia wakati huo nikiwa Jubilee, tulishindia huyu mwingine na kura 1,000.
Ehe. Okay. Mm. Yeah.
Ukiangalia ile kura Jalas pia wameshindana na Nixon kidogo sana. Kwa hivyo si constituency unaweza iangalia useme iko mrengo hii hii.
Ehe. Iko 50-50.
Iko 50-50 na haina mchezo, lakini pia wanapenda maendeleo, kusema ukweli.
Aha. Na Dagoretti North?
Wanapenda maendeleo pia hao, si ati hawapendi.
Oh, okay. Ehe.
Ukiangalia upande wa Muslim saizi wameendelea, wameanza kujenga manyumba tofauti. Upande huu wa jua Kabiro naona wamebadilika kabisa.
Aha.
Si ati hawapendi maendeleo, wanapenda, lakini mimi huwa nasema kaa chini na wale wanaishi pale, elewana na hao ili ile concept unaleta wai buy in waweze.
Mhm. Okay.
Nakumbuka na nafikiri huyu mwanajeshi alitoka kidogo akaondoka huku Mukuru walikuwa waanze hiyo program.
Ehe. Ehe. Okay.
I wish ingelifanywa tungepata design mzuri ya kudeal na areas kama hizo.
Aha. Okay.
Na ilikuwa na ukumbuke Mukuru hata wakikuja kuweka barabara, vijana wenyewe waliamuka tu asubuhi wakakubaliana, wakafanya public participation, wakasema si tunataka barabara.
Mhm. Okay.
So ukikubaliana na vijana utafanya maendeleo.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Hata sisi Muslim ni kukubaliana na vijana, hata Gatina tunakubaliana na vijana na wenyewe wakuja wafanye hiyo kazi, wajitengenezee hiyo barabara.
Alright.
Yes.
Asante sana Mheshimiwa Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti North. Naona muda umekwenda sana mheshimiwa.
Najua.
Tumalize, tuna swali la mwisho kabisa. Dagoretti tunaiona wapi after 5 years zako? Najua utatafuta zingine za miaka 5. Lakini baada ya miaka hii 5 yako tutaiona wapi Dagoretti North, Mheshimiwa Beatrice Elachi?
Ombi langu ni kwamba tutaiona, utaiangalia uone mahali tuliichukulia, angalau unaweza kuja useme enyewe hapa huyu mama alijaribu enyewe hapa. Unajua sisi husema kina mama sisi hujajiwa very harshly.
Yeah.
Kwa hivyo la muhimu kabisa ni kwamba sisi wamama, ukipewa nafasi wewe fanya kazi kwanza, usifikirie sana maneno mingi.
Mhm. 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 Okay.
Jaribu sana uwache legacy yako, jaribu sana.
Aha.
Kwa hivyo mimi kwanza next year ukiingia Gatina Primary School utakuwa unajua ni Gatina Primary School, si ya huko ingine tena, ni kama Nairobi Primary.
Uh-huh. Okay.
Hivyo ndio tutaiona na hizo mashule zingine.
All right. Okay.
So kumalizia niseme hivi, niombe sana hawa viongozi wote, tunaweza kubaliana tukae chini muongee, maana sasa hivi nimeona kuna fashion, vijana wameona kuna fashion ya kuvuruga tu nchi.
Uh-huh. Okay.
Na tunapocheza tu hivi Kenya, kama New York walivuruga na ni fashion, vijana hawaoni ni kitu ya ngumu, wanaona ni fashion, after all tuko wengi.
Mhm.
By the way, na ni true. Vijana sahii Ni majority na wanashindwa, why is a minority ruling us?
Okay.
Na ndio inaleta shida kutoka Benin. Unaona katikati ya Afrika iko red yote. Yeah. Tusichezecheze, turukeruke, tusahau it's a fashion.
Tuharibu nchi. Yeah.
Wanaona.
Okay.
Yes, tuharibu nchi.
Okay. Kwa hivyo viongozi wakae pamoja.
Wakae chini.
Alright.
Haisemekani uwe na handshake, haisemekani uwe na nini, lakini kaeni chini ili wananchi pia waone kweli nchi inaweza tulia na nchi ijijenge. Na sisi kina mama sasa tujitokeze, tuache kucheza na wanaume hivi wanachezea nchi. Manake nimeona wamama, kumbe wamama tukiwa wengi tena tunaweza haribu tena.
Okay.
Kwa sababu zamani wamama kina Martha na nani walikuwa wanajitokelezea kwa wanaume hao wote wanavuruga. Sisi wakina mama tuko wapi? Magavana wetu tuko wapi?
Okay.
Tusaidieni kuambia hawa wanaume wakae chini waongee.
Alright. Mike.
Na swali hapa, sijui kama atalijibu ama ataliwazia.
Usinitafutie kesi na Anthony Ndiema, lakini bareni sawa.
No, swali tu simple tu. Is a handshake a good thing or a bad thing? As simple as that.
No, to me, I would say, I don't know whether it's good or bad, but I know it brings the country to a temperature that can work.
Okay. Yeah.
That's all.
Okay.
Yes.
So it's a good thing.
It's a good thing.
Okay.
Yes.
All right.
It's the way you look at it. It's not about positions, and I don't think anyone would need that. The most important thing, it can cool down the country for Kenyans to work, for Kenyans to go in the morning, anajua naenda najifanyia kazi yangu.
Okay.
Yes.
Alright, asante sana. Tumekuwa naye ndani ya studio zetu mbunge wa Dagoretti North Mheshimiwa Beatrice Elachi. By the way, Mweshi uko mpole sana. Unadilaje na hawa wananchi na vile siasa iko inataka shrewd people.
Upole wa sura hapo.
Anyway, asante sana Mheshimiwa Beatrice Elachi.
Achana na una deal tu na hao.
Unadili nao tu vile wanakuja.
As long usiwahi change. Yes. Na ukikuwa assertive, ukisema no ni no, wanajuaga.
Alright. Asante sana, tumpishe Mike.